Mungu aitwe Mungu, acheni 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 Mungu aitwe Mungu, Jehova, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Haleluya.
Yeye ni wa pekee, hafanani na chochote, hafananishi na chochote. Ukitafuta umfananishe na maji, hafanani na maji. Afanane na wewe, hafanani na wewe. Afanane na jiwe, hafanani na jiwe. Acheni Mungu aitwe Mungu jamani.
Amen.
Situkalie vitu vyetu vizuri. Usipoelewa na mapenzi ya Mungu, hautajua Mungu kwamba anakupenda. Usipoelewa kwa nini alikuumba, hautamsikiliza na hautamtii. Usipoelewa na njia zile ambazo anataka uende, hautaweza kuvumilia. Kwa Yesu Kristo. Haleluya. Wako mmoja sasa labda. Haya, Musa sasa labda. Ndio kwa nini? Tina mabede kana Waswahili bagua. Last Kiswahili inagongo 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 inagongo. Kuna biashara haya. Yeke mwana yataingia hao. Au msikila. Baba ndio msingi weke peke yako town. Kwa hivyo kusikia labda masikio nasikia, lakini mdomo kutamka huwa ni shida. Nilikuwa na mtoto mwingine ananiambia, mimi ni Mtaita wa hao. Watome. Mimi nimezaliwa nikalelewa Mombasa. Kusikia nasikia, pia kuweza kuzungumza siwezi kuzungumza. That's why we are these days. Wataita. Hata Biblia Kitaita imevutwa. Itafute kama utaiona mahali popote. Ilifungwa haiandikwi, mpaka haina wasomaji. Wasomaji wote ni wazungu na Waswahili. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nimepokea. Ni kweli kwamba watumishi wa hapa hawatambulikani, lakini atoke Taita tu akanyage mahali watu hawamjui, zile kazi zitafanyika, haki ni za maajabu. Utaona watu wakitupa viti, mkongojo alikuwa anaenda nayo mpaka ruka ruka, lakini ukifika nyumbani kwenu hata homa cheni kuinjika yende. Kumbe Mungu mnichi. Hai Yesu adafumanya ama mange. Yesu ova ilo nyada kuichi hata oshomia malenya. Nao kaenda ndo kusiku tena zenda wala. Leo ndaza na ushuhuda. Eko ngeonechege nangashaka kaya kwa muda. Alafu mkoa wa Nikanzenda mwana poka mkongo. That was on Saturday like today. Kondo Bishop Ore deka salasa. Nanga.
Afuma mpenyi kwa pompa kanimali mzawe imaenda sarasa. Sasa nikapitia pale, niangalie mtoto, tuombee mtoto. Jamaa alikuwa bado anavuta blanketi. Tukaanza hapo katika jina la Yesu. Jamaa alitoka kwa room, wewe ni nyoka.
Toka pesa kukuona. Unashinda na nyumba yako unakuja kupiga kelele hapa kwa nyumba yangu. Ondoka pesa kukuona. Tukana. Kama mama atakuandika ndama anasna ni kanseli lakini yangu mko konzele yebara mwana mko mkongo kwa ubo chapisha sana mkula simu kutoka nikaenda zangu. Wiki mbili hazikuisha niko nyumbani kwangu. Sasa nikauliza kuna nini huko kwa ndugu yangu? Watu wakatoka wale tulikuwa pamoja nao. Yale kana mpango lisine kama hari kama mwana ulobologa. So kama bon kipusha won chainga shini. Watu katoka wakakimbia wanatangulia huko. Ah, mchaboika kwa mwana, mchaboika kwa mwana, mchaboika kwa mwana. I reached the last. Ili Mungu ajitukuze na ajue kwamba kuna Mungu. Nilikanya kwa mlango tu, nikasikia roho ameshuka. Nikaanza hapo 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 kwa mlango, rakaba shanda rabasi haribo control sana, pepo la kifo, pepo la kifo, pepo la kifo. Kaingia. Toa alafu atoa mapovu kwa pua na mdomo. Pua na mdomo. Shuka kwa baba yake. Kakemea pepo la kifo. Toka na usile mtoto. Kamtoto kakanyoka. Mikojo karukaru. Kijana afungua macho. Kamuuliza, unaniona? Eh, nakuona. Mimi ni nani? Sio ndio fulani. Babake alianguka. Babake alianguka chini kabisa. Babu yake akaniangalia, akaniambia, "Ah? Unkazi huu?" Akaja kumbonyaka. Mtoto amesimama ameketi. Babake alipoamka alipiga magoti akasema, niombee ndugu yangu, niombee ndugu yangu. Kaambia mimi si ndugu yako. Si ulinifukuza? Ndugu yako ulimfukuza. Na aliyefanya kazi hii si ndugu yako, ni Yesu. Wamtaka Yesu? Kafunga mdomo. Mama mmoja akasema, mimi namtaka. Kaomba toba na mama. Mama mpaka leo bado na injili.
So kuna kitu moja ambacho hatujatambua, na hii shida haikuanza leo. Naona Yusufu na ndugu zake akiwaambia ndoto vile Mungu amemwambia, wakachukizwa na ndugu yake mpaka wakataka kumuua. Ukiwa una haki mbele ya Mwenyezi Mungu, ndugu zako hawatakupenda, watakuchukia, watakunena mabaya. Taje sura ndo bangilo ndio voshpa. Yesu Yesu ndo uyu muni mba mapepo. Yawo kaziro kumba mapepo chikulu. Ayi kwa mayambu kwa mtumia ni wao. Unatumikia Mungu, wacha waseme wewe ni unaabudu shetani na waseme asante Bwana. Si mimi nimeitwa shetani, wewe ndio umeitwa shetani. Macho uko ndani yangu. Acha nisiende sana hapo. Leo na ujumbe, Bwana amenipatia ujumbe mkali sana. Upanga unaokata.
Kuna ombi huwa tunaomba kila siku. Isipokuwa siku hizi watu ambao wanaitwa Pentecostal hawaombi ili ombi sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Alafu nasema utusamehe madeni yetu kama tunavyowasamehea wadeni wetu. Wow. Yesu akifundisha akasema maneno haya: samehea ndugu yako makosa yake, ndio na Baba yako wa mbinguni atakusamehea makosa yako. Usipomsamehea ndugu yako, na Baba yako wa mbinguni hatakusamehea. Msamaha. Watu wengi wamefunga baraka zao kwa kutokusamehea. Mioyo yao yasema, ai, nanje kwa bishop nikuda kutesia uneke kila mushinche na uzile bondo wadie na ngole abanda yafuda samkati kwa bofulo na kila ndukuidaga ate kumbonaga kokuda kovuga nokuseke mbona. Bwana ananena, usipomsamehea ndugu yako makosa yake aliyokutenda, na Baba yako wa mbinguni hatakusamehea. You can be a very good servant of God, lakini kama kuna mwenzako hapo ndani ambaye haambatani na mapenzi ya Mungu, ni kwa ajili ya jina la Yesu tu ndio kazi za Bwana zinafanyika. Lakini kule mbinguni Mungu anasema achilia huyo mtu aliye ndani yako, ondoa huyo aliye ndani yako. Ukimwondoa ndio utafanana na mimi, maana mimi sishiki hasira, wala mimi sina chuki, wala mimi si I'm a flexible person. Unanitenda dhambi na bado nakupenda na kusamehea. Unanitenda maudhi na bado nakushika mkono na kuongoza na kurudisha mahali kuna kifo, ili ujue mimi ni Mungu, urudi uniambie nisamehe. Tulizungumza habari ya moyo jana. Msamaha unatoka ndani ya moyo, na kutoka ndani ya moyo, kile umeweka ndani ya moyo kinaondoka. Daudi, Jesus, hakuna mtu mvumilivu na mwenye upendo na huruma kama Daudi. Biblia nimesoma. Daudi anatiwa mafuta au mfalme wa Israeli kama bado ni mtoto mchanga. Nashukuru ndugu yangu ulivumilia kabisa, ukibeba mfuko na hujui unaenda wapi. Daudi milango imefunguka, anaambiwa wewe utatawala Israeli. Na kwa sababu alijua yeye ni nani, milango yake kufunguliwa, alituma babake, peleka chakula, peleka chakula. Unajua unaweza kuambia chukua jembe uende kalime mahali fulani, kumbe hapo ndo mlango wako unaanza kufungukia. Toka uende mahali fulani, kumbe hapo ndo mlango wako unafungukia. Wewe unaringa. Akachukua chakula pelekea ndugu zake. Alipofika pale, aliposikia yale yanayonenwa, ndio alisema, huyu Mfilisti asiyetahiriwa anatukana jeshi la Bwana, hakika hakika nitakuwa nipambane naye.
Right, cut it short, makisaki ni mrefu. Daudi amemuua Goliati. Sauli amefurahi, amepata jemedari. Lakini aliposikia wakisema Sauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake, moyoni mwake ikaingia hasira. Ilipoingia hasira ndani yake, akajua ya kwamba nikiondoka kwa hii kiti, Jonathan mtoto wangu hatakalia hii kiti. Kwa maana urisi ndio wadafuna kwa Mungu. Kabona kuzika na Daudi ndeka kulisha ng'ombe na ukadungwa mafuta wa ufalme, sio peke yake. Na kuzidi Daudi last born kwa ndugu zake, na Musa analisha kondoo za mkoo wake, si zake, za mkoo wake, na yeye pia last born katika familia kwao. Lakini aliye juu mbinguni anaangalia, sema hawa ni watumishi wangu. Piga Bwana makofi. Sauli alipoanza kuanza kumuua Daudi, na Daudi akafahamu kwamba huyu jamaa anataka kuniua, akakimbia. Hakukimbia kwa sababu alijua yeye mwenyewe, lakini mtego aliowekewa na Daudi na Sauli kwa kwamba anamuoza msichana wangu ili nimpate kwa urahisi. Ikafika wakati amejitayarisha kummaliza mtoto wa Sauli ambaye ni mke wake Daudi, akamwambia, mume wangu, usipotoroka leo baba anakuja kukumaliza. Alisema Biblia ati alitoka na mlango, aliteremshwa na dirisha na mke wake. Hiyo ni neema. Kwa nini? Moyoni mwa Daudi kulikuwa hakuna hila. Moyoni kwa Daudi alikuwa haoni makosa yoyote. Kwa nini anafukuzwa? Because he knew who he is and he knew the one who has anointed me will protect me. Sitasoma. Wewe usome kitabu cha 1 Samuel 24 from verse 1, no, from verse 5 to 10. Alafu usome 1 Samuel 26 mpaka mwisho. Wakati Daudi amekimbia, ameenda akajificha, Sauli amechukua majeshi yanaitwa sharpshooter. Kama kuna mwingine hapa kwetu Kenya mpaka leo anatambuliwa kwamba yeye ni sharpshooter. Yeye ni mzee lakini anajulikana, huyu jamaa alikuwa hatari. Akishika bunduki.
Fanya hivi, hakosi. Watu wengi hawamjui. And he is actually the richest person in Kenya this time. Kusimama namna hii, hata hawa kina mnaita kina Uhuru hawafiki. Lakini kazi zake anazofanya Mungu ndiye anajua.
So Daudi alipokimbia akaenda akajificha. Sauli akaenda kumtafuta. Biblia inasema ikafika mahali Sauli akaenda kujifunika miguu, akaenda choo.
Kumbe mahali ameenda hapo ndio hapo hapo Daudi yeye yuko anajificha na majeshi ameyawacha. Daudi anaambia na maskari wake, he, baba, leo ndio siku yako. Bwana amemleta, amemtia mikononi mwako, umfanye vile unavyotaka. Kuheshimu mafuta ni muhimu sana. Daudi anawaambia, Asha, huu ni mti wa mafuta wa Mungu, hakuna atakayemnyoshea mkono akakosa kuhukumiwa. Mwacheni aende zake. Lakini Daudi amefanya bidii, akafika akakata vazi lake. Alipotoka ndio anamwita baba tena, anamwita baba, Baba Sauli, mbona ufukuza mdudu bwana, wasikia fitina? Hebu angalia hapa, nguo yako ndio hii. Kama ningekuwa naweza kukumaliza ningekumaliza, lakini nikaona si mimi, nikifanya hivyo nitakuwa nimekufa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mahali amelala Daudi akaingia akachukua mkuki wa Sauli, akachukua kiriba yake ya maji na majeshi yako huko, na akatoka. Mungu anaweza kukulinda kama uko na moyo safi. Kama moyo wako ni mweupe, Mungu atakulinda. Alipoondoka akaita, wewe askari Abneri, mbona hujachukua mfalme? Angalia mkononi mwa fimbo lake. Sauli akasikia sema, wewe ndio mtoto wangu Daudi. Hey! Una haki wewe, mimi sina haki. Na ni kwa sababu niliona maisha yako iko ya thamani machoni pangu. Akamsamehea. Akamsamehea. This man is looking for you, want to destroy you. Anataka kukuua. Alafu anakuja mbele yako. Alafu unasema, si mimi, sitamgusa, namsamehea, aendelee kuishi. Just imagine. Just imagine. Na kwa ajili ya kumsamehea, Daudi hakuinua mkono wake kumpiga. Mungu mwenyewe ndiye alimlipa Sauli yale ambayo alikuwa anataka kufanya kwa Daudi. Biblia inasema alikwenda vitani akauawa pamoja na watoto wake wangapi? Wawili, on the same day. So Yesu anapofundisha maandiko haya akisema samehea adui wako, maana ukimsamehea Baba yako mbinguni pia atakusamehea, atavuta makosa yako, atavuta dhambi zako zote, na utafanana na Baba. Baba ni huruma, Baba anasamehea. Daudi akasamehea adui wake, Daudi akasamehea maadui zake, na Mungu akamkumbuka. Mungu akamkumbuka. Mpendwa, kanisa limekosa mwelekeo, maana kanisa limeweka vidole vidole ndani ya mioyo yao. Kanisa halijajua kuachilia. Hata nyumbani kwa kuwa Mgosi na mkeku weka indebedi, lakini kila mtu kashaki. Tena ni bwana na bibi, lakini kila mmoja. Na katika mafundisho ya Roho Mtakatifu Bwana asemaje? Tukae kwa umoja, tukae kwa upendo. Daudi alimpenda Sauli, ndio akamhurumia. Vile Kristo Yesu alikupenda akakuhurumia, akatoa uhai wake ili upate uhai upya wewe. Moyo wa huruma unaleta uvumilivu. Jesus unaleta uvumilivu. Tunaona Daudi alivumilia for 38 good years fighting battles of this world, akitafutwa na mfalme. Ili tukaona nikuna chombo cha Mungu ndishilala hakacha Mungu mpakanya chikaiya nyumba ibado tu watakuingia hao shida. Lakini Mungu alisimama na Daudi akamtetea katika vita yote, akampitisha mlima na mabonde. Na makusudi ya Mungu ilikuwa awe mfalme wa Israeli, na mwishowe akakalia kiti cha ufalme. Haleluya.
Amen.
Kama angeinua mkono wake juu ya mti wa mafuta wa Mungu, angehukumiwa ana makosa. Lakini kwa sababu alizuia mkono wake usiguse mtumishi wa Mungu, Mungu naye akasema, kwa sababu umezuia mkono wako usimguse, basi mimi mwenyewe nitafanya kitendo ambacho mlango wako utafunguka ufike mahali pale nilikuambia ufike. Haleluya! Kuna mahali Mungu amekuambia ufike. Sio ni angalia. Unajua kuvumilia ni kuzuri sana. Namuona Baba Ibrahimu. Ibrahimu, wewe nitakubariki, uzao wako ni kama nyota za mbinguni na mchanga baharini. When he was 75 years old. Hey! Wacha ngojee mtoto. Wacha ngojee mtoto. Wacha ngojee mtoto miaka 5, miaka 10, miaka 15, 20 years. Ndio anapata mtoto anaitwa Isaka. Lakini angalia maisha ya Ibrahimu, alikuwa na upendo, alikuwa na huruma. Maana aliposikia mtoto wa ndugu yake Lutu amechukuliwa mateka, alichukua mkuki kwenda kumpigania ndugu yake amuokoe. Jamani, wewe unapenda ndugu yako aokolewe? Utachukua saumu kwa ajili ya ndugu yako, utachukua saumu kwa ajili ya mjomba yako aokolewe. Church, kanisa liwe na roho ya huruma na roho ya uvumilivu, ndio utaweza kuwa na msamaha. Bila roho ya uvumilivu huwezi ukasamehea mtu, huwezi ukasamehea mtu. Nakumbuka mimi ni mmoja wao, nilipigwa vita sana, nilipigwa vita sana, tena vita vibaya, lakini nashukuru kwa hili neno. Na wakati tulikuwa tumetoka tukaenda sehemu za Busia kwenda kuhubiri Injili, Nikitoka huko tulikuwa kama hapa vile tulivyo hapa. Wakati hao vile moto tulivyo ikapa kwenda posta kwenda kupange shilingi nyingi bolo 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 ima kuone kaba simu ya kwenda kukabe deda na wewe bolo deda dani naga deda naga. Sasa tulipofika town nikachukua simu, nataka nipige simu nyumbani kwangu. Nikipiga simu haingii, inakata, inakata, nashindwa. Yeah, what happened? Simu nipa last week kabla sijakuja kufanya hii safari, nani amekata simu yangu? Kajua kuna jirani, nikampigia simu. Kumpigia simu ananiambia, "Ai ndugu Chacha kwa kaba simu." Siku hiyo uliondoka mkaanza safari, waizi waliingia kwako wakabeba kila kitu wakaenda nayo. Kisha nilimuuliza, na mke wangu na watoto je, wako wazima? Nikamwambia, asante sana baba, wamechukua vile viko vyao. Niliambia juzi nilikuwa mtu mbaya. Unajua vile vyako vile ulipata kwa magendo lazima viondoke jamani. Utakaa navyo, ai ukae na Yesu kaza vitu vitaondolewa. Nikamwambia, wameiba vyao, vyangu viko mbinguni. Mchungaji akaniambia, ndugu, umeshinda vita. Umeshinda. Tulikuwa tupitie Kakamega. Tuwe na mkutano hapo Kakamega tena. Lakini ikabidi nirudi mpaka Mombasa. Kwa nilipofika nilikuta nyumba iko clean. Very clean. Kauliza bibi yangu, kwani kulikuwaje? Sema tulilala. Akaja kwa mtu hapa saa 9 za usiku na nani na fulani. Akasema, mbona mmeacha mlango wazi? Tukiamka kule mlango yuko wazi. Na tulikuwa tumefunga. Nikaingia store. Wamebeba kila kitu. Nikasema asante Bwana. Vya kufika kwako. Baada ya hiyo kupita, ndio vikazuka vita kanisani mbovu kabisa. Oh mamaya, makuandika barua, yaende Busia, oh mchungaji hiyo amemwondoa, sasa ndio in charge, sijui wewe ndio nini. Wa hiyo ikapita, hiyo haikunitishia. Ikaja ingine tena, niko na msiba wa kuuliwa sijamaliza, niko na mashtaka sijui nimeondoa mchungaji. Hey. Baada ya miezi 6 nikaona mama moja mshirika ameingia kwangu nyumbani saa 3 za usiku. Nikashtuka, saa 3 za usiku hivi ametoka wapi sasa hivi? Nikaingia nikauliza mke wangu, bado hapo huyu mama wako zida wapi? Hai, waje na ngashongosha kaka wote. Kamza dada, kuna shida gani? Nimetoka kwa ushirika. Nisema wanasema. Nikafika nyumbani kwangu. Nilifika saa 1:30, Bwana akanifukuza. Akaniambia nirudi mahali nilitoka. Sasa nimeona siwezi kufika huko, ndio nikasema nipitie kwako hapa nipumzike, alafu kesho niende kwa mchungaji. Nitakwambia mchungaji, walikuwa na mchungaji. Tukafanya counseling mpaka karibu saa 6 za usiku. Tukaomba, Bwana akasema hivi imeisha, kesho ukiamka rudi nyumbani kwako. Mama aliamka kwa mchungaji mtiifu. Kaka kaka kaka, wiki imeisha. Masaa yale yale aliingia bwanake akaingia kwako. Wewe ndio mzee na kuheshimu, nimekuja kwako wewe. Bibi yangu ameolewa na mchungaji. Wewe Nifanye nini hapa? Kumbe hivyo kile amefanya, amekuja aniambie ile kazi anakwenda kufanya kwa mchungaji. Na mtu alikuwa na nguvu. Tukafanya counseling mpaka saa 9 za usiku, na akaniambia njoo, njoo uone ile kazi nilikuwa nataka kwenda kufanya. Kama si wewe, huyu mchungaji na nyumba yake na bibi yangu wote leo wangekufa. Akafungua buti ya motokaa, kwa jerrycan mbili za petroli. Na hiyo nyumba nikikwenda nimwage petroli, na kwa sababu nyumba ya makuti naiweka moto, yule atakayetoka na dirisha na mkula upanga huu. Lakini saa hii petroli yangu naenda kuweka kwa motokaa yangu. Walikuwa na ndugu yake. Ndugu yake alilia, wakaingia gari, wakarudi mpaka nyumbani kwake. Jumapili nikaamka, ilikuwa kama siku ya leo, nikaenda kwa mchungaji, nikamwambia, ikabadilika mimi na huyo kijana tulikuwa tunataka kuwa mchungaji. Nikalia, nikakataa kwenda kanisani, nikakaa nyumbani kwangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Nikajua hata Paulo aliposhtakiwa alijitetea, hata mimi naenda kanisani kujitetea. Nashukuru mke wangu alinikanya, maana nilikuwa na nia mbaya sana, lakini akaniambia tulia kwanza, ukitulia kabisa ndio urudi kanisani. Nilikaa nyumbani kwangu miezi mitatu siendi kanisani. Nitaenda hata kanisa nyingine, nitaenda na uchafu wangu nipeleke huko. Hapana. Kumbe hivi barua zimeandikwa zikapelekwa polisi Mombasa, zikapelekwa Bungoma, Mongolia, yehe, na Joshua weka na nie kwamba mchungaji. Basi nilipofika kanisani kasikia mchungaji anasema, mzee wetu amekuja leo, nashangaa badala ya kukaa kwa kiti chake amekaa huko nyuma kwa mlango. Tunamwita tusalimie. Nikasikia wasalimie tu peke yake. Basi kwa Yesu kaso, Yesu asifiwe, asifiwe. Nashukuru mjamaa siku zote hizi, lakini Yesu ni mwokozi wangu. Nataka ibada ikimalizika nikutane na wazee wa kanisa na mchungaji. Asanteni sana. Tulipomaliza, bibi ya mchungaji alikuwa na mimba. Walikwenda wakateta. Na nilipitia mambo. Mke wangu akawa mgonjwa, mtoto wangu akawa mgonjwa, sikuona mshirika hata mmoja kwa ajili ya hiyo. Sasa nilipoeleza vile ilivyokuwako, bahati nzuri na kijana mama yake alikuwa ni mzee wa kanisa, na akasema ni kweli kabisa, mtoto wangu aliniambia anakuja kuchoma hii nyumba, lakini alipofika kwa huyu mzee alionywa na akarudi nyumbani saa 10 za usiku na mafuta yake na upanga wake, na akaniambia, mama, kama si mzee fulani leo bibi yangu na mchungaji na watoto wake na bibi yake wote wangekufa, lakini nimerudi na nina amani moyoni mwangu. Unajua hiyo magazeti ilitolewa na huyo mama mchungaji. Tukazungumza, mama wa kanisa akasimama akauliza mchungaji, haya maneno unayajua, uliambiwa mwanzo? Niliambiwa. Na wewe mchungaji mdogo uliambiwa? Niliambiwa. Na wewe mama fulani ulisikia? Nilisikia. Na wewe je ulisikia? Nilisikia. Alipiga nduru huyo mama na akalia akasema, sote tumeisha. Mchungaji umetuingiza katika dhambi. Tunafunga hapa mzee, baba mbinguni ateremsha kiboko ndani ya nyumba ya mzee, na kumbe mzee ndiye amekuokoa. Nikakumbuka, kumbe hata bibi yangu kwa mgonjwa ni watu walifunga, mtoto wangu kwa mgonjwa ni watu walifunga, lakini Bwana akawaponya mpaka leo ni wazima.
So wapendwa, niliporudi tukapatana, sikuweka hilo neno kwa moyo wangu, niliwacha kabisa na tukaendelea na huduma ya Mungu mpaka Mungu aliponiondoa yeye mwenyewe akaniambia toka kwa kanisa. Nilipotoka kwa hiyo kanisa, nikaenda kwa yule mtumishi ambaye Bwana aliniambia niende kwake, nikafunguka. Kumbe nilikuwa na kitu kwa moyo wangu. Moyo huu wa thamani. Bwana anasema maneno haya mawili matatu: heri mwenye njaa na kiu ya haki, huyo atashibishwa na atanyweshwa. Wataka amani, wataka uwe na amani, samehe ndugu yako, samehe rafiki yako, samehe yule ambaye alikukosea. Ukimsamehea, Baba wa mbinguni atakuongezea mafuta, maana kutakuwa na nafasi ya mafuta ya Bwana kuingia. Lakini kama una chochote ndani ya moyo wako kwa ajili yangu, kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya ndugu yako, mafuta ya Bwana itakuwa haina nafasi ya kuingia. Utakuwa kama mtu ambaye amejifunika mwavuli, mvua inanyesha na hanyeshewi. Mafuta yatashuka, lakini itakuta kizuizi na ile iliyojifunika ndani ya moyo wako, na mafuta ya Bwana inaondoka, inaenda kwa yule mtu aliyeko tayari. Oh Jesus, I thank you. I thank you, Jesus. You forgive us and you give us the power to forgive others. Paulo anakoti maneno ambayo Suleiman alisema, ukiona adui wako ana njaa, mpe chakula. Ukimwona na kiu, mpe maji anywe. Ukifanya namna hiyo, unamwagia makaa ya moto kichwani mwake, atakuwa anahukumika. Kwa nini mlikuwa namchukia? There was a friend of mine, and he's still a friend even today. A very good friend, very good friend of mine. Alikuwa anakusudia kunitenda mambo mabaya. Mungu akaniokoa. Katika hali ya kuishi, wakati mmoja kafika mahali akakoma. And the nearest person alikuwa anaweza kumsaidia ni mimi. Akapiga mbio mpaka kwangu. Asubuhi kama saa moja hivi. Akaniambia, ndugu yangu, habari asubuhi nzuri. Wale mwana ale mwana to. Oh, nale mwana to. Barasha koko nikuja kumtesi. Yaani he forgot yale mambo alinifanyia. Mwanfie bugoma. Uwo mtu mpaka meiva na vapo nde mtu Maki wana kawaki mandianga kwele lakini mzee kwa mayo akamala wika bona ishimo zako kwa wana wapo vinjike na wana wapo na wana wapo sekano hivi mpaka leo huwa hawamsalimii. Tunajaribu kufundishana na wao watoke kwa hiyo roho, umwachilie. Mwalimu akatuchapa na tukasema huyu mwalimu ngoja nimalize shule. Hiyo kama iko ndani ya moyo wako, mwambie Bwana ivute, aiondoe kabisa, na utafanana na Kristo Yesu. Alikubali makosa ambayo si yake, ni yangu mimi na yako, na akatuokoa. Haleluya, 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 haleluya! Msamaha, msamaha. Kama siwezi kumsamehea, singeweza kusimama kwa hii madhabahu. Alinisamehea, naweza kusamehea.
Adui zako. Samehe yule mchawi. Nasikia manabii chu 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 here and there. Kwa mako nako davara. Enda kusoma Ezekiel 10:14. Wanasema hawa watu wanakuja mbele zangu, wanakuja kuniuliza neno na wana vinyago ndani ya mioyo yao, na nitawajibu sawa sawa na vinyago vyao. Ambango ndo nkunde. Yeko kana kwa nyapango wako, nyapango wako, nyapango wako. Kufimaga kwa jazwa. Ekuvika kanibe hata ndekule kumbona kwa jazo kuja kwa jazo kweli. Jihadharini na hawa watu. Mliambiwa kabisa Yesu alitangaza mambo. Watakuja wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Hata kwambia msamehe, nakwambia tunarudisha hao hicho tuseme vunja huko au vunja ki kwa vile vunja mambo kwa wako kwa wanamfia ngoma na kwa kwako mara ngapi? Mbili. Forgive and shall be forgiven. Forgive and shall be forgiven. Simama kwa miguu yako.